Sasa kwanza, maana hawa watu ni wapotoshaji sana, nianze na kwa nini nimempa adhabu Mheshimiwa Mnyika pamoja na kile ambacho wote mmekishuhudia. Mbunge yeyote unaposimama kusema kuhusu utaratibu, maana ni kwamba unatumia kanuni ya 68, kanuni ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kanuni ya pili inasema mbunge anayedai utaratibu atalazimika kutaja kanuni au sehemu ya kanuni iliyokiukwa. Tatu, baada ya kutaja kanuni au sehemu ya kanuni iliyokiukwa, mbunge aliyesimama kuhusu utaratibu ataketi mahali pake kusubiri maelekezo na uamuzi wa spika. Mtaona toka mwanzo kikanuni sikutaka hata kumbana kikanuni kwa sababu alikuwa yuko nje kabisa completely. Mpaka sasa hivi nikiulizeni ni utaratibu upi alikuwa anazungumzia au ni kanuni ipi katika kanuni zetu zote hizi alizokuwa anadai imevunjwa, hutaweza kuipata. Lakini kubwa zaidi alikuwa ni mtu anayeleta fujo, kubishana na spika kwa kiwango ambacho hakiwezi kuvumilika. Kwa hiyo nimempa adhabu hiyo ya kutokuwepo hapa wiki nzima. Nimesikia kwamba anasema anakata rufaa, akate rufaa. Tunasubiri sana ujuaji huo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, msiwe na wasiwasi hata kidogo. Lakini wakati fujo hizi zikitokea, mmemuona Mheshimiwa Esther Bulaya alivyokuwa akizunguka hapa na fujo alizokuwa akileta. Ni aibu kwa kweli kwa wananchi wa Bunda na ni aibu kwa wanawake wote nchini, maana wanawake zetu hawafanani hivi. Amefanya vitu vya ajabu, sina haja ya kuvisema mapema kwa sababu nimeshampeleka kwenye kamati ya maadili ambayo naitaka kamati ya maadili mchana huu huu mkutane katika ukumbi wenu kuweka utaratibu kuanzia kesho asubuhi. Huyo mheshimiwa aitwe katika kikao chenu na samansi yake apate leo ili asije katoroka hapa mjini. Na hata kama atatoroka kikao kiendelee kama kawaida. Jumatatu asubuhi tunaanza na hukumu hiyo. Lakini wakati askari wanamtoa Mheshimiwa Mnyika kama nilivyokuwa nimeelekeza, Mheshimiwa Halima Mdee alikuja akavamia askari, akawa anavuta koti la askari ili kumchania askari koti lake. Ni jambo ambalo ni aibu kubwa kwa mbunge kufanya. Kwa hiyo yeye huyu naye tunaikumbushia kamati ya maadili adhabu yake ambayo ilikuwa nasema kwamba kiti ningeweza tu kumaliza hapa, lakini nataka wanishauri zaidi kwa kitendo kama hiki. Hata ile adhabu iliyopendekezwa wakati ule inatosha. Na yeye Jumatatu hapa asubuhi tunaanza nao. Yaani hawa tunaanza nao asubuhi Jumatatu.